Watu watano wamefariki kutokana na tandavu ya corona huku wengine 431 wakiambukizwa kwenye takwimu za punde za Wizara ya Afya.
Na takwimu hizi zimejiri huku zoezi la kuwachanja wahudumu wa afya likiashiria ubishi kutoka kwa baadhi yao kupokea chanjo hiyo.
Kadzo Gunga anatufungulia jamvi la Nipashe Weekend.
Chanjo ya AstraZeneca ilipowasili humu nchini, Wizara ya Afya ilikuwa imetarajia kwamba waliolengwa katika awamu ya kwanza, wakiwemo wahudumu wa afya, vikosi vya usalama na hata walimu, watakuwa mstari wa mbele kuipokea. Ila tangu tarehe 8 ya mwezi huu wa Machi ambapo zoezi hilo lilianza, takwimu zimekuwa kidogo mno. Kwa mfano, kumekuwa na tetesi kuhusu upokeaji wa chanjo hii katika kaunti ya Homa Bay.
That the first person to take the corona vaccine in Kenya should be the President Uhuru Muigai Kenyatta, followed by William Samoei Ruto, followed by all the 47 governors, followed by Moses Kajwang and all the 47 senators.
We know there are doubting Thomases, which are bound to be there, but let me reassure you that it is a good and it is what we have been waiting for. And to borrow what the CS Health said, I think we are now going to fight COVID in a more serious manner.
Kwenye taarifa ya Wizara ya Afya hapo jana, ni wahudumu 9144 kutoka kaunti 40 nchini ambao wamechanjwa. Kaunti sita ambazo zinaongoza kwa idadi ya wahudumu wa afya ambao wamepata chanjo hii ni Nairobi ikiwa na wahudumu 2020, Uasin Gishu 1304, Kisumu, Nakuru, Kiambu na Trans Nzoia zikiwa chini ya 1000. Kaunti sita zilizo na idadi ya chini ya wahudumu wa afya waliopokea chanjo hii ikiwa ni Samburu, Turkana, Isiolo, Murang'a, Nyandarua na Kakamega. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya chanjo dhidi ya COVID-19 nchini, Daktari Willis Akhwale, anasema kuwa huu ni mwanzo tu wa zoezi hilo. Akhwale akisema kuwa wanatarajia kuwachanja wahudumu 15,000 kwa siku watakapoongeza vituo zaidi vya kuchanja. Katika ziara yetu mitaani Baringo, wenyeji wapo na hisia tofauti kuhusiana na kupokea kwa chanjo hii dhidi ya COVID-19.
Nitasubiria mpaka wakati ambapo nchi zote na baadhi ya viongozi wa hii nchi na watajika wa kimataifa watakapopokea hii chanjo kwa kiukweli, wapokee fesi ya kwanza na ya pili, ndio tuweze kujua kwamba inafanya kazi.
Hii chanjo ikifikia wananchi sisi wa kawaida, mimi nitadungwa, lakini kwa sasa hivi venye serikali imesema ni kuhusu frontline workers, kwa sasa hivi tutaogoja. Wakishamaliziwa sisi kama wananchi, mimi niko tayari kwenda kudungwa.
Haya yanajiri wakati ambapo taifa limeandikisha maambukizi 431 hii leo kutoka kwa sampuli 4627, hii ikijumuisha idadi ya maambukizi nchini kuwa 113,236. Watu wengine watano wameaga dunia kutokana na virusi hivyo na idadi ya vifo sasa ni 1913. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.